Ni ligi kuu soka visiwani Zanzibar, PBZ Premier League, pazia la msimu wa mwaka 2022 mwaka wa 2023 ndivyo hivyo limeshafunguliwa, lakini timu zote mbili. Nasir Salum Sia napiga kipenga kuianza nusu ya kwanza, na ambao wameanza ni JKU Jose na utipira ndani kule na unyaka mlinda mlango Haji Juma Ali Chafu Lauzi Muhindi Bwaka, assistant coach akiwa kama mwalimu mkuu kabla kuja hapa benchi la ufundi. Ametoa cross ndani kule, mmenyaka mlinda mlango mtenda madhambi Abel Simwinga yeye na Yahya Haji Karoa amewekwa pasi nzuri kabisa, Ali Khatib ambaye ameshaotea. Isa atiwa chuzi lakini limekuwa kubwa. Kalabaka atoa pasi, amewahi mpira ule pale. Ali Juma Fabata amejitangulizia makona kuziba kwenye njia Swedi atoa cross. Ali Yahya Karoa, Karoa nyaka mlinda mlango Haji Juma Ali peleka pasi kwa Lauzi. Haya, Sheikhana anakunjuka. Kalabaka Kalabaka kwenda mpira juu juu. Yahya Haji Karoa mengia ndani kule, timu yake haijawa nzuri katika first touch. Mohamed Karoa amepewa mpira ule pale, penyeza pasa chini chini, imefika ekwa tena juu juu. Ali Khatibu Juma Nzagi akaambiwa umeshaotea. Kuna mpira ule pale, Kalabaka tia cross, nafasi nzuri, Gamba Jose Kalabaka ametendewa madhambi. Jose Maria alitoa pasi ambayo limuona Kalabaka. Nazungumza na Nasir Salum Sia, benchi la ufundi, namwona kocha Sheha ipatia heshima kubwa visiwa vya Zanzibar. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Uhamiaji liko pale. Lauzi Ubwaka pangua mlinda mlango amepunch kwa uzuri kweli kweli, na kwenda kujazwa ndani kule, piga kichwa, bado nafasi ile pale. Hassan Ramadhan Abdallah Bamzu na kwenda kuitanguliza timu ya JKU, jeshi la kujenga uchumi. Sera zimekubali, naitanguliza timu ya JKU. Angalia kona ile pale, piga ni kupige, mlinda mlango nakwenda kumtoka mpira ule pale, mikono ni vile hajaipaka paka gundi la kutosha.
Dakika ya 33 kipindi cha kwanza, mchezo JKU dhidi ya Uhamiaji.
1-0
JKU wanatangulia kuandika goli la kuongoza lililofungwa na mchezaji.
JKU 1 Uhamiaji 0. Jose Gamba Bamzu ametanguliza mbele kule, eka cross, pangwa mlinda mlango. Super save hii ambayo ameifanya, ameweka mpira juu. Haya, Jose, nafasi nzuri. Jose ametaka kumpindua mtu, bado mpira haujakaa kwenye timing yake. Abel Simwinga babatiza mtu. Yasir piga ile pale juu juu, goal kick.
Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano. Abdul Rahim Saif Abdi Saleh, head coach kwa timu ya Uhamiaji ambaye kwa msimu uliopita alikuwa assistant coach kwenye timu ya Malinda akisaidiana na Abdul Ghani Msoma. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kwenye uwanja huu wa Amaan, huku timu ya JKU akitoka kifua mbele kwa bao 1-0, bao likifungwa na Hassan Ramadhan Abdallah.
Dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo wa PBZ Premier League JKU dhidi ya Uhamiaji zikikamilika, JKU wanakwenda mapumziko wakiwa na
Mabadiliko ya kwanza anakwenda kufanyika kwa upande wa timu ya Uhamiaji, anatoka Yasir Masudi, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Chaisa. Amekuwa mkali kwelikweli Abdurrahim Saif Bausi. Yahya Haji Karoa, Abel Simwinga kwenda nje. Nafasi nzuri ile pale. Nafasi kwa Uhamiaji. Ali Khatib babatiza, bado nafasi nzuri ile pale. Kijana ambaye aliwahi kutumikia pia timu ya Alliance. Angalia nafasi ile pale ilipigwa na Ali Khatibu Juma. Haya, Abel Simwinga mwacha mpira ndani kule, Yahya Karoa nyaka mlinda mlango. Swedi sasa, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Abdurrahim Saif alikwenda kumtendea madhambi Gamba Idi Matiko. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Uhamiaji imekuwa kali kweli kweli. Gamba, bao la pili, bao la pili. Gamba Idi Matiko anakwenda kuiandikia timu ya JKU kwa mkwaju wa penalty. JKU 2 Uhamiaji 0. Angalia mkwaju wa penalty ule pale,
JKU wanaandika goli la pili kwa mkwaju wa penalty ilifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 10 Gamba Idi Matiko.
alipiga baruti moja ya maana kweli kweli. Gamba Idi Matiko anatoka Mohamed, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa Shekhan Ibrahim, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Hassan Makame Juma Sasi, Swedi Juma Hussein. Haya, Yahya Karoa, nafasi nzuri ile pale. Ali Khatibu ameshaingia na mtoka wa kwanza na kwenda Swedi mwenyewe. Haya, toa pasi nzuri pale kwa Jose. Jose, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, matendo ya madhambi. Mashabiki wapo pale, tunakwenda kupigwa mpira huu na kunjuka Lauzi, natio cross umekwenda kwenye mikono salama. Mabadiliko pia na pigo ile pale. Hafidh Ahmed amekuwa mkali. Haji Juma Ali, Ali Juma Marifa Mabata.
Napigwa mpira ule pale, babatiza ukuta ule, kona. Anatoa marashi ndani kule, gonga kichwa kwenda juu. Kimempa faida kimo chake Abdurrahim Saif Bausi. Pambana. Amurika, pasi nzuri ile pale. Haya, Sasi napigwa. Sasa Amuri. Hii ndio ile 3-0 3-0 3-0. Dakika za jioni mwishoni kabisa. Nitaka kupiga kombora ile pale, Hassan Ramadhan Abdallah kapiga kigae kile pale, kamkuta mpira tena Amur Suleiman Mohamed.
Dakika 90 ya mchezo, JKU anaandikisha goli la tatu likifungwa na Amur Suleiman Mohamed aliyevalia jezi nambari 14.
3-0. JKU 3 chafu. Nama dakika 90 za mchezo kimepigwa kipenga kuashiria kwamba zimeshamalizika. Nasir Salum Sia, full time JKU 3 Uhamiaji 0. Tukutane hapo baadaye.